Kuja kwenye hizi tuzo, kwanza mmejisikiaje?
Raha.
I say mimi nimejisikia yani kigagaziko na msisimko ndani yake.
We ni raha sana. Ushaulizwa unajisikiaje na huu msiba?
Marehemu kweli marehemu ameweza kutukutanisha watu wote sehemu moja. Kweli? Hapana, kwa kweli.
Bwana, tuzo tumeenjoy kuwa hapa na everybody kila mtu alikuja hapa kaenjoy kuwa.
Bwana Stani.
Ni pia ni kitu gani ambacho cha special?
Nakusalimia mkubwa.
Kitu gani cha special ambacho labda mmekiona?
Hauwezi ukawa una rekodi watu kama hawa. Huyu hapa.
We rais yuko hapa.
Naam, salama. Jamani kwema. Naona mmeamua kuhoji vichaa sasa. Itaendelea hii. Kama mnahoji vichaa.
We rais kaje kwa vijana.
Ah, ninyi wawili. Sio wote.
Una neno gani labda la kuongea kuhusiana na watu nani wa comedian ambao wamepata tuzo?
Mimi kiukweli nawapongeza sana na nimefurahi kwa sababu nadhani sanaa yetu pia inaendelea kukua. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Mimi nimefurahi hata wote ambao wamechukua tunzo na wengi wao na wakubali kinoma sana. Yeah.
Kiongezeke kitu gani na pia kikipungia kitu gani kwenye hizi tuzo?
Mimi nadhani huu ni mwanzo mzuri pia. Mapungufu yapo. Nadhani kunapoendelea huko kila kitu kitakuwa sawa. Hatuwezi mwanzo tukawa sawa kwenye kila kitu. Lakini mpaka hapa walipofika wamejitahidi sana.
Na pia speech ya Mheshimiwa Rais ulisikia. Kitu gani ambacho umekinote kwa speech ya Mheshimiwa Rais?
Yuko pamoja na sisi, maanake saizi ameamua kutushikilia. Maanake huu ndio mwanzo mzuri na sisi tunaondoka nayo. Sawa, tuendelea na hapo.
Hapa nilikuwa nasemaje? Kwa hiyo inabidi sasa kwenye ile tuzo ya chawa bora tuwe sisi. Interview ya kwetu lakini umekuja wewe ndio umeichukua. Nenda kaka. Niambie sasa.
Okay. Okay. Tumeona nyinyi mkiwa mnafanya vizuri mkiwa watu wawili na pia kuna tuzo ambayo imetolewa. Tumeona amechukua nani Steve na mwenzake kama sikosei.
Duo.
Yeah, duo.
Hiyo kila mtu unajua hapo kuna comment tumekutana nayo.
Yeah, lakini nyinyi ni kati ya watu nyinyi ambao pia mnafanya vizuri. Labda imewakata.
Sisi vihunzi tulivyopita sidhani kama kuna kitu sisi itakuja kutu break down.
Kabisa, kabisa.
Never. Sisi tumeenjoy kilichotokea hapa. Hata hiyo best duo sisi tumeenjoy alivyopewa kina Ndaro na Steve kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunajua wale ndo watakaochukua. Na tunaenjoy kwa sababu ndo best duo kwa this year.
Kwa nini? Kwa nini wale wakachukua?
Kwa this year ni best duo.
Sio kwamba ni ubaya, no.
Ni nzuri.
Yaani mtu akifanya kizuri mpe pongezi yake. Haina haja eti yani
Mmelizia kabisa hiyo.
Oh yeah, here.
man.
Sisi tulikuwa tunajua tupo kwenye category yoyote.
Hey.
Unaona, afu tuko hapa tunakuja kuenjoy na wenzetu.
Yes.
Tunajua hatukutani mara kwa mara ma comedy, lakini baadhi wanakutana, wengine hivyo, ila hapa tumekutana wengi kwa wakati mmoja. Na hichi ndio kitu ambacho ni kikubwa, achana na hivyo vingine. Tuzo unaweza uka work hard ukaipata next year, lakini hii kukutana pamoja mnaweza mkashangaa mnakutana tena next year. Kwa hiyo ni ndo best moment. Hivyo vingine ni vya dunia bro.
Sure.
Wanasema kwamba hizi tuzo zimeandaliwa kama ni chekatundo, wasanii wengi wamechukua zile tuzo. Una maoni gani?
Wanasema wakina nani?
Maoni ya watu.
Na basi kila mtu ana maoni yake, everybody yuko na own opinion, kila mtu. Kwa mtu azuiliwi kuwaza na hauwezi mkataza mtu kuwaza. Kwa hiyo kila mtu atawaza lake, lakini tuzo ziko poa.
Yani unajua ambacho kinatafutwa hapa ni nini?
Unashangazwa.
Kila kitu lazima atokee mtu wa kuanzisha.
Unajua, ngoja nikwambie kwanza. Ngoja kabla hujaendelea hapo.
Yani hata kama inatokea
Unajua kuna watu aina mbili duniani.
Yes.
Kuna watu ambao kwenye matatizo wenyewe wanatafuta fursa. Alafu kuna watu ambao kwenye fursa wenyewe wanatia matatizo. Sasa hii ni fursa kwa watu wa comedy. Ila kuna watu wanataka kutia matatizo.
Mmoja wapo huyu.
Au wenye hao maoni kama na wewe yako.
Maoni ya comment nasoma mimi.
Mmoja wapo huyu.
Na kuna comment moja nimekutana nayo.
Eti hata sio eti wanasema.
Kwani comment kuhusiana labda duo yenu nyinyi wawili, comment
Kuna comment moja nimekutana nao muda si mrefu. Wanasema hivi, umeona? Wamesema hivi, kuna comment mtu alisema ni zimechelewa tu tuzo. Kama zingekuwa zimeanza 2 years back, you understand?
mngepata.
Kuna time sahihi ya mtu fulani.
Yeah. Hivyo.
Labda ni kitu gani ambacho pia mmekinoti kwa Mheshimiwa Rais? Maana ndio alikuwa mgeni.
Anatupenda sana sana na anatusupport na ameamua kutusupport. Umeona anacheka mpaka alikuwa analia.
Right? Yani shoti rais anapenda kucheka.
Hamna mtu asiyopenda kucheka wewe. Kwa hata kuwepo tu hapa yeye hapa kwetu ni bonge moja la goli yani.
Na pia una kitu kipi cha kumwambia Ommy Dimpoz kati ya watu ambao pia wame create?
Eh bwana
Yani huyo yule mwamba kafunga goli hivi. Alafu kaangalia huko enga.
Sigino.
Katisha, katisha sana.
Yani unajua in general ndugu yangu nisikufiche. Usiku wa leo umefana karibia kila sehemu, walioandaa, waliofanikisha, kila kitu kimekwenda fresh. Sisi tunaunga mkono 100% kama Wanyabi.
Sure.
Hivyo tu kabisa.
Cha mwisho kabisa kwa mashabiki wenu.
Tunawapenda kinoma noma na tunapenda wanavyotusupport kwa njia yao tofauti, yani wanatusupport sisi tofauti na mashabiki wa Ndaro wa nani wa nani. Kwa wetu sisi tunawapenda sana.
Sure.
Tuzo kubwa kwa mashabiki wenu ni nini?
Ni mapenzi tu kuwarudishia kazi.
Yaani sisi tuwape mashabiki.
Ni kazi tu, tuzo.
Kwa tuandae nao tuzo na kategori. Kategori ipi sasa?
Ni
mashabiki bora wa mwaka.
Ni kazi tu.
Mashabiki bora kwenye kategori gani? Mashabiki, Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Hivyo.
Yeah, sure.